Baba, katika jina la Yesu Mtakatifu, Mungu ishie milele, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu uliyetenda miujiza mikuu. Baba, hata milima ikapasuka mikononi mwako Baba, miamba ikatoa maji, kwa kuwa wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu wa pekee unastahili kuabudiwa. Ulishangaza ulimwengu kwa kuwa kinywa chako kilifufua wafu. Baba, kinywa chako kilipasua njia katikati ya bahari kwa miujiza mikubwa uliyoitenda Bwana. Ndio maana kwa wakati huu sasa tunaalika neema yako na nguvu zako za kipekee, ili kwamba uwepo wako ukashuke katika madhabahu haya sasa, tukaone nguvu zako za ajabu, tukaone uweza wako wa ajabu, matendo yako makuu yakaonekane Bwana, kwa kuwa neno lako ni neno la uhai, kwa kuwa neno lako ni neno la uzima. Neno lako litahuisha mioyo, mioyo iliyovunjika, mioyo iliyokata tamaa ikafufuka kwa ajili ya neno lako. Ili asante Mungu kwa mkono wako ulio ukashuke, ukamshukie na kumguza, ili kwamba atakaposimama kunena asinene yaliyo yake, bali utukufu wako ukamfunike. Baba, akayanene mapenzi yako, moyo wako Baba ukiwa ndani yake, acha Baba ukamuonekanie. Roho zote za kukaukiwa, kila falme zote za kuzimu ninaziangusha sasa, ninaziangusha sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, zikaporomoke, zikaanguke. Acha Baba ukamtumie kama mwanapunda, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu, kwa kuwa wewe ni Mungu wao. Wana haja za mioyo yao kupitia kwa ibada hii, wakauone uso wako wa rehema, wakapate ukombozi. Asante Jehova Jire, kwa kuwa Baba utaenda kutenda makuu, ni katika jina kuu la Yesu Kristo, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba, amen. Tuseme karibu mnenaji na Bwana kubariki. Amen. Karibu, karibu.
Tutaimba na nyinyi. Bwana Mungu, nimekuja mbele zako, nimekuja Bwana. Tuimbe wimbo wote, tuimbe. Bwana tufinyange, unifanye jinsi upendavyo. Utufinyange Bwana. Ndilo ombi letu siku hii ya leo, tufanye jinsi upendavyo. Watujua vyema tumo mikononi mwako Bwana, wajua maisha yetu, tufanye jinsi upendavyo. Huduma zetu, kila huduma Bwana ifanye jinsi upendavyo. Kila jamii, maisha ya mtu yafanye jinsi upendavyo Bwana, maana hatutaenda kwa mawazo yetu, hatutaenda na akili zetu, bali wewe Bwana uende pamoja nasi, utufinyange maneno ya vinywa vyetu, matamshi yetu Bwana, mawazo yetu, fikira zetu Bwana, ukazifinyange Mtakatifu. Ndio maana tumesogea kwa ibada hii, Naomba tunapoomba ukiwa umesimama, kuna neema ya Bwana, kuna neema ya Bwana kwa ibada hii. Mungu ana sababu ya kumleta yule katika ibada hii. Yupo hapa na yupo tayari kwa ajili ya kusikia haja ya mioyo yetu. Ndio maana tunasema kwamba tufinyange jinsi yeye apendavyo. Kunena kwetu, kutembea kwetu, kuwaza kwetu, Bwana tufinyange. Katika Yeremia anasema sisi tu, yeye ni mfinyanzi, sisi ni udongo ndani ya mikono yake. Anatutengeneza jinsi apendavyo, tuwe chombo chema mbele zake. Ndio maana tunaendelea kuimba wimbo huo, tuendelee kuimba Bwana Mungu kuja, tumekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo.
Bwana Mungu,
Oh Jesus Lord, you are breakthrough, Lord. You are anointed, Lord. Nguvu zako Baba kwa ibada hii. Me, I feel your breakthrough, Lord. I feel your breakthrough. Ambia Bwana akutengeneze. Nitengeneze Bwana. Nitengeneze. Unifinya. Akufinyange, akutengeneze. Oh my God. Finyanga huduma yako. Finyanga kanisa lako. Oh my God. It is your time, Lord. Masikio yetu yahisi nguvu zako Bwana. Jesus. Oh, tofauti na wengine. Finyanga. Oh my God. Tutengeneze. Tufinyange Bwana. Oh, mwambie Bwana, chukua nafasi hii. Mwambie Bwana, nitengeneze Bwana jinsi upendavyo. Nifinyange huduma yangu Bwana, nifinyange maisha ya mawazo yangu, fikra zangu, nitengeneze Roho Mtakatifu. Nifanye chombo cha kubeba neno lako, nifanye chombo cha kushika usukani wako, nifanye kielelezo, nifanye kielelezo cha kupondeka, nifanye chombo cha kushuka chini, nifanye chombo tu cha kunyenyekea utukufu. Hatujajua, hatujajua Bwana. Bwana anahitaji moyo usiojihesabia. Bwana anahitaji nafsi ambayo imenyenyekea. Bwana sio wa namna hiyo jinsi ulivyo. Bwana anahitaji mtu wa kunyenyekea, moyo ulio tayari kupokea mashauri. Huo ndio moyo ambao Bwana anahitaji. Lakini kama hatutachukua mashauri, sababu tufanye jinsi upendavyo, tunashuka, tunanyenyekea, tunapondeka katika jina la Yesu. Tunashuka kwa madhabahu, tunashuka kwa maisha yetu, tunashuka Bwana, haujachoka nasi, hatujafika mbali, tunazidi kukuomba Bwana.
Have your way in this service, Lord. Thank you, Lord. Asante. Ninakuinua kwa uweza wako, kwa ushindi wako, kwa neema yako, kwa uwepo wako, utuhudumie. Hali hii ibadilike, mawazo yetu yasiwe yetu. Shika usukani. Bwana anahitaji mtu anayepondeka, anayeshuka, anayejielewa. Haujafika kitu ulicho nacho bado. Bwana anahitaji kukusogeza pengine. Familia yako bado Bwana anahitaji kusogeza pengine. Watoto wako, maisha ulionayo wakati huu bado, endelea tu kunyenyekea, endelea tu kushuka. Kazi ya Bwana, ruhusu tu Bwana utumie, anene kwa maisha yako. Thank you, Jesus, for your manifestation. Asante Baba Mungu, asante. Ninakushukuru maana tumekualika Roho Mtakatifu kwa ibada hii. Kila mara Bwana tunasema utuhudumie pasipokuwa na mazoea, pasipokuwa na kuzoea Bwana. Kila siku fanya jambo jipya, kila siku jidhihirishe kwa njia tofauti Bwana, katika jina la Yesu. Wewe si wa njia moja tu Bwana. Unaweza ukanena nasi tukiwa tumesimama sasa hivi. Unaweza ukaponya wagonjwa wakiwa wamesimama sasa hivi. Unaweza ukainua walio katika vunjika mioyo sasa hivi. Unaweza ukafanya jambo lolote utakalo sasa hivi Bwana. Hauzuiliwi Bwana, hauzuiliwi Mungu. Ikikupendeza Bwana, nena na watoto wako, gusa watoto wako, gusa ibada hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguvu zote, kila maagano yote yanavunjika kwa jina la Yesu. Kila nguvu za majini zinavunjika kwa jina la Yesu. Maroho ya kuparalyze yanaondoka kwa jina la Yesu. Maroho ya utasa yanaondoka kwa jina la Yesu. Maroho ya majini yanaondoka kwa jina la Yesu. Majini kata, maimuna yanaondoka kwa jina la Yesu. Maajenti yote yanaondoka kwa jina la Yesu. Mapepo yote ya kujificha kwa mili yao yanaondoka kwa jina la Yesu. Majini yote ya kila namna, maroho ya magonjwa yanaondoka kwa jina la Yesu, yanashindwa kwa jina la Yesu. Roho za mikosi zote zinaanguka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Nguvu zote zinabomoka, madhabahu yote yanabomoka, kazi zote zinaharibika, roho zote zinavunjika kwa jina la Yesu. Moto, moto, moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu. Jesus. Asante Baba Mungu, ninapoenda kusema neno hili, acha nipate kibali machoni pa watoto wako. Acha nipondeke chini, nishuke Bwana. Naomba utakaso kwa kinywa changu, naomba utakaso kwa mawazo yangu, Kwa kinywa changu, kama kuna kizuizi ambacho kinaweza kuzuia neema yako Baba, naomba msamaha. Kama kuna chochote ambacho kinaweza kuzuia kanisa lako Baba, naomba msamaha kwa niaba ya kanisa, ili neema yako itutoshe Bwana, ili Baba ukatuhudumie katika jina la Yesu. Baba tunaomba, amen. Tumpe Bwana wetu makofi. Unaweza keti pale. Baadaye tutaenda kuomba kwa walio na mahitaji mbalimbali. Acha binti huyu, roho zote vunjika, chomeka, chomeka, chomeka. Msinyamaze, msinyamaze, achia moto wa Yesu, teketea, toka, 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 toka! Fanya haraka, fanya haraka mwende kwa jina la Yesu. Chomeka, chomeka, kimbia, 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 kimbia mwende, kimbia mwende, kimbia mtoke, toka, toka, toka tu, toka tu. Kemea, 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 toka majini yanayokaa kwa shingo lake, toka sasa, nyakati zote anazoona. Damu ya Yesu, enda, enda. Baba Mungu, tunatamka kufunguliwa kwa binti huyu. Kidogo tu, sikiliza nguvu za giza, maagano waliotamka kwa ajili ya binti huyu ninayavunja katika jina la Yesu. Yavunjike tangu sasa, yakatike. Alafu shika chochote mlichoweka kwa mwili huu, maagano yote, enda, enda, enda tu, sumbuka mtoke, sumbuka mtoke, msinyamaze, chochote kisinyamaze katika tumbo lake, katika shingo lake, enda, enda, enda. Tunakemea, toka shetani, toka mapepo, toka majini, toka.
Enda, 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 enda.
Baba Mungu, binti huyu tunamwombea kufunguliwa chochote ambacho kimekuwa kikitesa maisha yake kupitia kwa madhabahu haya, Baba, kimeharibika na binti awe mzima tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mwamshe, amka binti, amka, sogea. Damu ya Yesu kwa mtoto huyu. Roho hii ya uonevu tumeikataa tangu sasa. Biblia imesema tunapotia mikono yetu juu yao tutamke, Baba apokee tangu sasa. Jamii hii ikakushuhudie kwa ajili ya wema na ukuu wako, katika jina la Yesu Baba tunaomba. Roho hii ya kuparalyze ninaikataa, iachie, isikie. Sikiliza nguvu za giza. Moto wa Yesu, enda, vunjika. Sikiliza, pokea kuona, pokea mguso, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Maagano yote, sikiliza kila kilichotamkwa kwa ajili ya dada huyu nimevunja kwa jina la Yesu. Upako huu, nguvu hizi, Mungu, roho ya kulipiza vizazi Aliyoisimamisha inene zaidi. Hakuna kuparalyze, hakuna kupigwa na stroke katika afya yake. Baba Mungu, najua waliopanga haya watashangaa kwamba hayajatokea, maana Mungu kila ambacho adui anapanga unageuza kwa jina la Yesu Kristo. Akushuhudie, akuone katika jina la Yesu. Pokea.